Lakini kwa sasa tukiingia katika kitengo cha Ilikuaje na wageni wangu siku ya leo, Gladys Wanjiru. Kwanza pole sana jamani Gladys kwa kupoteza mtoto wako.
Asante.
Alikuwa ni mtoto wako wangapi? Wa kwanza, wa pili?
Alikuwa mtoto wangu wa kwanza na alikuwa 3.1 kgs.
Ulipojifungua, mimba yako ilikuwaje?
Naam.
Tupatie safari yako.
Haikuwa mbaya, juu nilikuwa naenda clinic, nilikuwa naenda Ngara Health Center and everything ilikuwa sawa. Until on first when now the labor pains zikaanza.
First off, okay.
May, the 1st of May. Usiku hizo labor pains zikanisumbua usiku. Lakini kuamkia asubuhi bwanangu alikuwa ameenda kazini.
Ndio.
Nikamwambia vile nasikia. Then nikachukua Uber, ikanikimbisha Ngara Health Center. Na hapo ndipo nikaadmitiwa.
Okay.
Throughout the day bado sikuwa nimefunguka vizuri. Usiku ilipofika na maji ikapasuka, wakaona ni kama kuna shida, wakaniambia labda wanikimbishe Pumwani Maternity Hospital.
Okay. Ndio.
Ndo sasa nikapelekwa huko. Kuna ile process nao ya kuadmitiwa. Tukaenda ikiwa sawa.
So sasa uko peke yako ama mume wako yule amekuja?
Alikuwa amerudi nyumbani, ndio sasa nikamwambia na nimekimbishwa Pumwani, ndo akachukua na matatu ndo anipate huko hospitali.
Okay.
Kukuja kuna hiyo section mwanaume hafai kuingia, hiyo wing. So lakini alikuanga hapo nje. Hiyo ilikuwa usiku saa 7, saa 8 huko. Ndio ikafika wakati akasema atarudi juu ya kwenda kazini ni ingine, asubuhi ingine. So now ilikuwa kuamkia Friday asubuhi.
So umefika hospitali saa ngapi dadangu?
Nilifika karibu saa 6 usiku.
Saa 6 usiku. Mume wako amekusubiri kwa muda gani?
Saa 6, saa 7. Alikuwa amekuja what was Thursday.
So, ukiwa delivery room, eh? Mume wako alikuwa aliketi kwa muda gani ndio muonane, ikabidi akachoka mpaka akaenda nyumbani?
Hiyo wakati alikuwa amekaa masaa 2, niseme hivyo, masaa 2.
Okay.
Ndio nikakaa sasa akaniacha, akaenda kazini. Before that nilikuwa nimemuuliza, yani before hata nifikie kwenda labor, yani nikiwa 3 months, 4 months. Nikamuuliza, si utakuwa during labor?
Yeah.
Akaniambia, vile huyo boss anakuanga, anatakanga tu chances kama uto afute mtu kazi. Kasema ni sawa tu nitang'ang'ana, but vile tu kutaenda. Now the following, yeye akarudi nyumbani, hiyo mausiku, akaniacha. Kuniacha, ndio nikaendelea na labor, na labor. Hiyo ndio process ya kupelekwa theater nao ilikuwa inaanzia.
Okay.
Juu mtoto sasa alikaa sana kukaa bila kutoka na sifunguki vizuri. Mimi ndio ikafika wakati nikapelekwa theater.
Ndio.
Mi kuamka nikaambiwa mtoto hakusurvive. It was now so hard to take in, but nikasema ya Mungu ni ya Mungu.
Oi.
Ndio sasa after kujisikia vizuri.
Uliuliza kwa nini mtoto hakusurvive? Uliuliza maswali?
Walisema mtoto alikuwa amekaa sana na alikuwa ameenda choo ndani.
Okay.
Ndio maana hakuweza kupumua ile wakati sasa alitoka juu alijaribu kuona kama ataweza kubreathe, but sasa ikashindikana.
Ilishindikana.
And wakati nilijisikia sasa vizuri ndio nikafungua simu, nilikuwa nimezima simu, ndio nikapigia bwanangu. Ilikuwa karibu around saa 8, saa 9. Nikamwambia vile kulienda, nimetokea lakini mtoto haja survive. It was also hard for him to take in the message. Lakini nikamwambia, asante.
Pole sana. Na you're a strong woman. Yani miezi 3 na unaweza kusimulia story yako.
Okay, acceptance is one thing because life has to move on.
Absolutely.
Yes, you have to be. It's hurting Every night you think of it, but what can you do?
Ulienda kupata ushauri wowote?
Sikuweza kupata ushauri, lakini familia yangu na yake iliweza kunipea na mawaidha.
Okay.
Yeah. Kumsimulia hivyo akaniambia huyu mama sijui kama ataweza kunipea ruhusa. Juu nikaambiwa
Mnaita boss huyu mama.
mimi kwangu, me it was so inhuman.
Yeah.
I find it hard to refer him as like a mother. You are supposed to
Empathize.
exactly.
Yeah.
Aya. Nikamwambia itabidi ukuje kwa sababu hospitali iko na rules mbili. Kama unaweza chukua mtoto wako uende ukamzike ama umwachilie hospitali imzike.
Hospitali mzike. Na nyinyi mlikuwa mnataka aje? Maxwell, pole sana, karibu kwenye kipindi.
Asante.
Wamama hapa wameongea tumekusahau. Ulikuwa unataka aje? Kwenda kumzika mtoto ama ulikuwa mnataka hospitalini iende ka dispose mtoto?
Well, tulikuwa tunataka hospitali ikadispose mtoto na si hatukuwa na shida yote.
Okay.
Shida hata ilikuwa ni kazini, mahali mimi nafanya kazi. Kunirelease ndo niende nikahudumia mke wangu na mtoto.
Okay. How was it for you wakati ambapo mke wako alikuamsha saa 9 usiku kukuambia, unamwitangaje Maxwell?
Juu
Babe.
Babe. Ukaambiwa babe, nimepoteza mtoto. How was it for you?
okay, mi alinipigia simu, tulikuwa tumeachana the previous evening. Nikitokea job nikampitia, nikaangalia venye anaenda, nikampea zile vitu hakuwa nazo, nikaenda nyumbani.
Okay.
So time sasa alinipigia simu ilikuwa saa 6, saa 6:30. Ndo akaniambia imekuwa worse na itabidi aende referral.
Okay.
So mi ilibidi nimeamka, nikaenda mpaka Eastleigh hiyo usiku.
Ilikuwaje? Ulisikiaje?
Haikuwa easy kutake. Haikuwa easy juu nilimwacha akiwa mzima. Then sasa hiyo usiku ndo nikampata na uchungu yake. Saa mi nikamwacha kitu saa 9 after nimeorganize saa ameadmitiwa na kila kitu.
Yeah.
Juu lazima ningeenda job hiyo siku ingine.
Upumzike asubuhi urauke uende kazini.
Yeah.
Yeah.
So nikafika kwa nyumba saa 10, 6 ndo nikaenda job.
Okay, tutakaporudi hewani atakuwa anatuelezea exactly what happened in a short while. Gladys Wanjiru Maxwell Mwangi ndani ya studio anatusimulia story yake jinsi ambavyo aliweza kupoteza mtoto Pumwani. Na story ipo wapi? Story ipo hapa kwa Maxwell Mwangi. Maxwell Mwangi, umerauka, umekwenda hospitalini, umekwenda kumchukua mke wako baada ya kupata habari kwamba mtoto wake ameshaaga dunia. What next?
Saa mi nikaamka asubuhi 6 nikaripoti kazi. Saa ndo nikapigiwa simu na yeye mwenyewe akanipigia simu kitu around saa 8 hapo. Ndio akaniambia alishatoka theater vizuri, lakini mtoto hakumake it. Kwa kwangu mimi kwanza ilinipiga. Nikaenda nikaomba ruhusa manager. Manager akaniambia yeye authorize ruhusa mpaka tuongee na CEO. Kuongea na CEO, CEO kwanza alikataa na akasema hiyo ni uongo. Akasema juu tumeripoti juzi tunataka tuende tukakunywe hiyo pesa.
What?
So ndo manager akamwambia hapana, hii ni kitu serious, na Maxwell alikuwa ameripoti 2 weeks before ati bibi yake anaweza enda labor anytime. Kwanza huo manager walikosana na CEO juu yangu. Manager akuja akaniambia hapana, wewe hii kesi yako huwezi kaa hapa yet unangojewa hospitali. So andika tu letter kidogo uonyeshane unatoka. Hiyo ilikuwa around saa 9. Ndio akanipea ruhusa sasa, nikaenda saa kwa mke wangu nikamshughulikia. Ndio tukamwacha. Kitu around 5 ndio manager akanipigia simu ndo akaniuliza unaendelea aje? Is everything fine? Nikamwambia yes, tuko kwa hiyo process. Sasa ndo akaniambia mpaka Saturday nisiingie kazi.
We.
Nishughulikie hiyo story yote sasa, but ni report job Monday.
Yaani alikupatia ruhusa. Okay, alikuelewa.
Manager yeye alinielewa na akasema juu yeye ni mzazi lazima anielewe. Sasa ndo Monday nikaripoti kazi. CEO sasa ndo anaanza kusema anataka permits za mtoto venye alikufa, niandike report venye mtoto alikufa. Nikamwambia hizo permits hiyo unless niende hospitali, unipe ruhusa niende hospitali siku ingine moja ndio nipewe hiyo Yenyewe sasa. On Monday iliisha hivyo. Tuesday ndio nikaripoti job. So around saa 5 ndio alipigia manager simu. Ndio akamwambia bado hajaridhika na hiyo statement, bado anataka hizo vitu zikuwe provided.
Mm.
Nikamwambia sasa unless ile statement tu ndo nilimwambia. Nikamwambia sasa unless nipewe siku moja off, niende mpaka hospitali ishughulikie hiyo, nipewe hizo nini, hizo letters.
Mm.
Tuesday ndio aliniambia niandikie ripoti yenye mtoto alikufa.
Mm.
Mimi nikaandika, although ilikuwa ngumu kwangu juu unajua hiyo kidonda iko bado ni fresh, then unaambiwa na mtu niandikie ripoti venye mtoto alikufa. Ulipoteza mtoto Friday, Tuesday ndo unaambiwa hapana, hii haiwezekani.
Mhm.
So ndo jioni ndo akaambia manager mwambie on Wednesday asiripoti kazi. And that was it.
Yaani ulifutwa kwa sababu ulipoteza mtoto wako.
Ndo ilikuwa.
Uliketi chini pengine na kujaribu kujitetea, kumwelezea.
Huyu, okay, CEO yeye hatakangi, haambiwangi anything na mtu.
Mm.
Yeye chenye anajua, anajua hivyo ni hivyo. So now huyu mtu tulikuwa na yeye ground, huyo ni manager sasa.
Na mwenye biashara yuko wapi? Business owner.
Huo ndio sasa huyo mwenyewe, huyo CEO.
Okay.
Yeah, huo ndio owner.
Okay. Okay.
Manager sasa, yeye alijaribu everything.
Mhm.
Ikashindikana. Actually after nilitoka hiyo Wednesday, na naye alikaa wiki moja akaresign kazi. Na akaniambia ile kitu ilifanya aresign sana sana ni hiyo kitu pia yeye mwenyewe ilimuuma. Na alifeel ni kama ange stand up for me. But juu ilishindikana, so pia yeye akaona hakufanya ile kitu right, so aresign pia yeye kazi.
Wow. Lakini before that mazingira ya kazi yalikuwa vipi?
Well, mazingira ya kazi pale, kufanya kazi pale si rahisi.
Mm.
Lazima ukuwe, you're not faint hearted.
Mm.
As wanasemanga, lazima ukuwe ni mtu juu ni kila wakati ni matusi, unaambiwa wewe hufanyi hivi, hufanyi hivi, ni matusi tu pale, hakuna kitu ingine.
Roho juu. Mhm. Mm. Mm. Pengine unajua kuna sheria za kazi, ulikuwa na mkataba, kandarasi yoyote ambayo ulikuwa umeandikishana?
Yeah, nilikuwa na contract yangu, nilikuwa nimefanya kazi kutoka March, niliingia hapo March, so nilikuwa nimefanya hiyo March na Feb na April, so ilikuwa inafaa iishe June.
Mhm. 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 Okay.
Yeah.
So mnapatiwa contract ya miezi mingapi?
Hiyo ilikuwa ni ya miezi 3.
Okay.
Yeah.
Wow. Na baada ya contract yako iliisha, ulirudi katika ofisi na kumwelezea kwamba contract yako imeisha, you needed a new contract?
Actually, nilifutwa before iishe na haikuwa imeisha.
Okay. Okay.
Ilikuwa inafaa iishe June.
Mhm. Kuna sehemu yoyote umeweza kwenda kufanya malalamishi?
After hiyo,
Maanake kama kuna kandarasi, that's wrongful dismissal.
after nini yangu ilitokea, hiyo kesi kuna lawyer alitokea na akachukua hiyo matter, akamtumia hiyo demand letter, lakini yeye alikana hiyo kitu na akasema haikufanyika.
Okay? Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Huyo CEO sasa. So yeye alikana. Huyo wa Maika CEO.
Yes.
So yeye alikana na akasema haikufanyika hiyo kitu. So ndio sahii tuko hiyo process sasa.
Okay.
Ndio lawyer anafuata sasa.
Wow. At least unatafuta haki yako, eh?
Yeah.
Wow. Niko nao ndani ya studio Millicent, Gladys Wanjiru samahani na Maxwell Mwangi leo akitusimulia story yao. Poleni sana by the way, unajua si rahisi kupoteza mtoto, tena wa kwanza inakuwa ni ngumu zaidi.
Sana.
Okay. Kwenye studio katika kitengo cha Ilikuaje, Gladys Wanjiru, Maxwell Mwangi anasema alipoteza kazi baada ya kumpoteza mtoto wao wa kwanza, na anasema kwamba sasa hivi at least anajua it's wrongful dismissal, ameweza kuweka wakili, na tuseme kati yetu ni kwamba tunadhulumiwa, lakini hatujui ni nani ataweza kututetea. Okay, angalau Maxwell Mwangi aliweza nani alikushauri by the way ili kuweza kufuata the right procedure na kupata haki yako?
Ni mimi mwenyewe tu.
Mm, mhm.
Hisia yangu ndio tu iliniambia hapana, huwezi kuwa unafanywa hivi na watu.
Mm.
Juu si mtu wa kwanza amefanyia hivyo ama mtu wa pili.
Ndio. Mm.
So ndo mimi ndio nikaamua tu, mimi umenifanyia hivi lakini hutaenda nayo tu hivyo.
Okay.
Yeah.
So currently bado unasaka kazi, eh?
Nasaka bado.
Okay. Gladys Wanjiru, unafanya kazi gani?
Kwa saa hii, siko kazi lakini tumeanzia biashara, bado haija pick up.
Mhm. Mm.
Tunang'ang'ana bado.
Naona familia yenu bado ni changa. Una miaka mingapi, Gladys?
27.
Okay. Maxwell?
29.
29. So you guys are still both young, mnaweza kutafuta watoto wengine na mkapata. Gladys, are you ready yani baada ya mwili wako umerudi umepona, ungependa pengine kutafuta mtoto kujaribu tena?
Nitajaribu na si mara ya kwanza.
Oh, wow. Unajua mi nilipoteza mtoto wangu wa kwanza na kwa kweli nililia sana na ilinichukua muda mrefu kwa kweli kusimulia story, maanake nilikuwa nalia hata baada ya mwaka. Okay? Lakini mtoto wangu wa mwisho ilitokea, ala, ndio huyu hapa. Nikalia sana nikasema inakuwaje? Mimi nilikuwa nimemaliza. So usijali kupoteza mtoto haina maana kwamba utapata wengine. Utapata wengi mpaka unaanza kusema ai, tosha sasa sitaki tena.
Sitaki tena.
Yes, kwa hivyo jipe moyo, jipe nguvu, muwe na matumaini kwamba Mungu atawabariki na kupata mtoto na watoto wengi tu katika familia. Ndoa yenu iko vipi? Ni changamoto gani mnapitia? Unajua sijaweza kupata nafasi ya kuzungumza na vijana ambao wako katika ndoa changa. Mmekuwa pamoja kwa muda gani, Maxwell?
Mi na Gladys, mi nilimjua kutoka tukiwa wadogo, tukiwa wachanga.
Mhm. Oh, really?
Yeah.
Mhm.
So tukasoma pamoja lakini ikafika mahali akabadilisha shule.
Mm.
So tukaachana hivo. So tumekuja kuonana tena sa after college life na nini.
Mm.
Ndio tumepatana tena.
Okay, mlipatana college.
Hapana, tulipatana sa after kila mtu sa amegraduate na ameclear.
Okay. Okay.
So tulipatana miaka 3, 3 years back.
Okay.
Yeah.
Wow.
Yeah.
So umeona rasmi umepeleka ng'ombe ama ulivunja mguu kwanza? Maxwell, ulipeleka ng'ombe ama ulivunja mguu kwanza?
Yeah. Ni rasmi juu wazazi wanajua. So ndo tuko saa kwa hiyo process ingine sasa.
Okay. Mko kwa process baada ya kuvunja mguu.
Yeah.
Gladys, marriage yenu iko vipi?
Naam.
Ndoa yenu iko vipi?
Iko na changamoto.
Mhm. Kama zipi?
Kwa saa hii juu alipoteza kazi, mimi sijaweza kurudi kazi pia.
Mm. Mm.
Kuna hizo changamoto za pesa.
Okay.
Bills mda kulipa.
Mm.
You don't know where to get these bills to pay, the money to pay these bills.
Mhm. Mm. Mhm.
So you have to sit down, mkae chini mkiwa wawili, mjue mahali vile mtasonga mbele.
Mhm. Okay.
Enye si rahisi.
So nani amekuwa akiwa support saizi kama kodi ya nyumba, chakula cha kila siku?
Kwa hiyo, niko na dadangu aliweza kutusaidia kuanzia hiyo biashara.
Mhm.
Though we are operating on a negative, each and every day, tunaishi tukijua kesho itakuwa mzuri kuliko jana.
Yeah. Mm. Mm. Okay.
Yeah.
Wow.
Yeah, about hapo financial and na bills ni ngumu.
Yaani nikiangalia hiyo cheni yako hukai kama una changamoto.
Juu
Eh, hiyo bling tu. Okay.
lazima ujipsych up na utoke kwa nyumba kama mwanaume na uende ukatafute.
Yeah, true. Na hutangazi shida zako.
Yeah.
Okay. Wow. Kwa ndoa changa na mtu anasikiliza kipindi sasa hivi, kwa watu ambao wako katika ndoa changa, mnaweza kuambia nini? Nikianza na wewe Gladys.
Okay. Kama mimi, mi ni mwanamke, inasemekana wanawake ndio wanafaa kusimamisha ndoa yao vilivyo.
Boma. Mm, mm, mhm.
Mimi kwangu badala ya ku accept whatever happened, nimeanza kuomba, niko na kitabu ambayo inajulikana The Power of a Praying Woman.
Wow.
Na hiyo ndiyo yenye inaniwezesha kusimama na kukaa kwa hii ndoa.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu hiyo ndio sana sana imeniwezesha nifike mahali niko.
Wow. Mhm. Kwa hivyo unasema mtoto yuko katika ndoa changa ajibidiishe kupata vitabu ambavyo vitampatia morali.
Kabisa kabisa, juu inafikanga wakati una feel why is this happening?
Okay. Okay.
Mbona inatendeka hivi?
Mm.
But unajua huwezi toka nje ya ndoa juu mambo haiko sawa, urudi ati ikiwa sawa.
Mm. Okay.
Things will never be the same.
Unasema utamvumilia tu jinsi alivyo. Ni vitu gani unavumilia kwa ndoa yako?
Nitavumilia.
Ni vitu gani unavumilia kwa ndoa yako?
Okay, the financial instability that we have for now, the emotional distress now, Ile tulilose mtoto, that is another challenge, bado navumilia.
Okay. Okay. Yeah. Okay.
Yeah.
Maxwell, the man of a few words.
Okay, kwa ndoa changa lazima kitu ya maana sana ni heshima. Lazima muheshimiane. Uheshimu ati huo ndio bibi yako na yeye ndio mwenye nyumba, si wewe. So ukiingia pale unajua uko chini ya mtu.
Wow.
Huko si kwako tena.
Maxwell amekaliwa.
Hapana,
Maxwell umekubali we sio kichwa, Gladys ndio kichwa.
hiyo doesn't mean umekaliwa sasa. Wewe ndio una make decisions na kila kitu,
I thought it was the other way round. Fine, nyumba ni ya mama, lakini nani anaongoza familia?
lakini nyumba ni ya mama. Wewe ndio una make
Mama ama mwanamume?
decisions ni zako na everything, lakini ukifika pale unajua sasa hiyo ni area ya wenyewe.
Okay. Lazima unyenyekee.
So lazima uheshimiane.
I tell you.
Yeah.
Okay.
So heshima, tolerance ni kitu ingine.
Okay.
Lazima watu we tolerate each other.
Okay.
Yeah.
Wow. Thank you very much kwa kuja ndani ya studio. Nafurahi sana. Kila laheri katika ndoa yenyu. Nawatakia kila laheri pia.
Asante.
Wakati ambapo utakuwa umepona, mko tayari kutafuta mtoto mwingine wa pili. Mungu na awabariki.
Yeah.
Mimi nasema asante sana.